Ndugu zangu, nchi yetu imebahatika kuwa na rasilimali nyingi za uvuvi ikiwemo samaki na viumbe maji wengine. Uwepo wa rasilimali hizi umeifanya Tanzania kuwa nchi ya 10 Afrika. Nchi ya 10 Afrika. Na kwa data za mwaka 2023 sekta ya uvuvi imekuwa kwa asilimia 1.4 na pia imechangia kwenye pato la taifa kwa asilimia 1.7. Bado si mchango mkubwa, lakini ni mchango. Nirudie tena, sio mchango mkubwa, lakini ni mchango. Kwa hiyo inaonyesha namna gani sekta hii ilivyo na umuhimu. Lakini ni sekta ambayo inatoa ajira zaidi ya milioni 6. Kwa hiyo wale wavuvi unaowaona kule ziwani, wale wanaouza nyavu, wale watengeneza nyavu, wale wauza samaki asubuhi pale, ukiwajumlisha hawa wote, tuna ajira ambazo ziko pale zaidi ya milioni 6. Hii ni mchango mkubwa sana. Lakini pia ajira za moja kwa moja katika hizo milioni 6 ni almost ajira 200,000. Wale wako moja kwa moja kwenye uvuvi, na wale wanaojishughulisha na ufugaji wa samaki au viumbe maji kwa namna nyingine wako karibia 36,000. Kwa mnaweza kuona ni sekta ambayo kwa kweli ina mchango mkubwa sana. Tunapata fedha za kigeni, tuna viwanda kadhaa hapa nimetaarifiwa, nazungumzia tu Ilemela kwa mfano. Tuna viwanda vikubwa vitatu, tuna viwanda vidogo 15 vinavyochakata samaki kama sijakosea. Kwa hiyo unaweza kuona namna hawa wakichakata samaki wanauza nje ya nchi, tunapata forex. Lakini pia sekta hii inachangia asilimia 30 ya protini. Nina uhakika karibia wote hapa, kama sio jana au leo, kila mtu amekula samaki hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba sekta hii ni muhimu sana. Ulaji wa samaki kwa bahati mbaya kwa nchi yetu tuko chini. Pamoja na resource hii tulionayo, tuna ziwa, tuna bahari, tuna nini, lakini kwa mtu kwa mwaka Mtanzania anakula samaki kilo 7.9. FAO wanatuambia tunatakiwa kula kilo 20, lakini sisi wastani ni kilo 7.9. Kwa hiyo bado tunatakiwa kujiongeza, tuendelee kula samaki zaidi. Kule ambako hakuna maziwa, hakuna bahari, bado tunaweza kuendelea na ufugaji kupitia aquaculture ili angalau tuweze kuongeza ulaji wa samaki. Ndugu zangu, tumekuwa na initiatives mbalimbali kama alivyokuwa anazisema hapa Profesa Shehe, mkurugenzi wetu wa uvuvi. Lakini nataka nionyeshe tu kazi ambazo serikali imeendelea kufanya. Mwaka huu mtakumbuka tulikuja hapa na Mheshimiwa Rais alikuja hapa akazindua ugawaji wa boti. Kazi iliyofanyika kwa nchi nzima, tumegawa boti ama tumekopesha boti 160, mkopo nafuu. Hii ni nini? Hii maana yake ni kwamba watu wachukue boti hizi ili waongeze umbali wa kwenda kuvua. Na tunafarijika kusema, na hili naomba niliseme tu hivi, lipokelewe hivyo hivyo ninavyolisema. Ninafarijika kusema katika boti 160 tulizozikopesha, boti 151 zimefanya vizuri sana. Hii ni sawa na asilimia 95. Kumbukeni huu mradi ni mpya. Mradi ni mpya, performance ya kwake ikifikia asilimia 95, maana yake tumefaulu sana. Kule wote tuliokwenda shule kule, si kuna yale unapata A, kuna wengine wanaweka A plus. Hii asilimia 95 ni A plus. Tunazo boti 9 ambazo ndio zilikuwa na kidogo, lakini na zenyewe tumezifanyia kazi, zitaendelea kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni mradi ambao niseme kabisa kwamba umefanya vizuri. Lakini pia tumeanzisha mradi huu wa kukopesha vizimba. Tuna vizimba 222 kwa mwaka wa fedha uliopita, na vyenyewe vimeanza kufanya kazi nzuri sana. Juzi tukiwa kwenye Nane Nane, vijana wetu kutoka hapa waliongea na Mheshimiwa Rais wakieleza namna vile vizimba, ule ufugaji ulivyoanza kufanya vizuri. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba kazi ile ama initiatives hizi za serikali zitaendelea kufanya vizuri kwa namna tunavyoendelea. Na hata mwaka huu tayari kuna boti ambazo zitakuwa tayari kwa ajili ya kukopeshwa, kuna vizimba ambavyo vitakuwa tayari kwa ajili ya kukopeshwa. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikisha kwamba tunawawezesha vijana, tunawawezesha wakina mama na sisi wazee pia, ili tuweze kuifurahia sekta yetu hii ya uvuvi. Ndugu zangu, katika kuhakikisha mazao ya uvuvi yanavunwa na kuhudumiwa katika mazingira yaliyo salama, serikali pia imewezesha ujenzi wa miundombinu kama nilivyosema, lakini pia tuna masoko likiwepo soko la samaki la Kirumba, la kupokelea samaki la Kayenze, kuna soko la New Igombe hapo Ilemela, kuna soko la Chifunfu hapo Sengerema, lakini pia tuna mwalo wa Kigangama ulioko Magu. Ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba tunawezesha ama tuna facilitate uvunaji ulio bora wa mali hizi ambazo zinatokana na ziwa letu hili. Lakini pia tumenunua boti 10 za doria ambazo zitagawanywa kwenye maeneo mbalimbali. Mstahiki Meya, juzi nilipokea barua kutoka ofisi yako ikiomba kupatiwa boti ya doria. Hili nilielekeze hapa hapa kwa mkurugenzi wa uvuvi bila kuuliza tena, naomba hiyo boti ipatikane ili waweze kupatiwa. Tuendelee na yani nataka nionyeshe tu kwamba hiki mtakachokizungumza leo tumeanza kukifanyia kazi, kuilinda rasilimali hii. Kwa hiyo niombe kwenye zile boti 10 kwa kuanzia moja iende Ilemela. Ndugu zangu, pamoja na kuongezeka kwa mazao ya uvuvi nchini, kama pia alivyokwisha kusema mkurugenzi wa uvuvi amezungumza hapa kwamba kuna changamoto kadha wa kadha ambazo kwa kweli tunazipitia, na moja wapo ni uvuvi haramu. Kuna maeneo ambayo tumepata shida kubwa, nikianzia na baharini kule. Kule baharini tulipata shida ya uvuvi wa vilipuzi. Lakini niwaambie kwamba tulifanya kazi kubwa sana kiasi kwamba ule uvuvi wa vilipuzi baharini tumeukomesha. Hii ninazungumza nikiwa na confidence kubwa kwamba ule uvuvi wa vilipuzi baharini tumeukomesha toka tarehe 15 Januari mpaka asubuhi ya leo. Naomba nipigie mstari hili. Toka tarehe 15 Januari mpaka asubuhi ya leo hatujasikia kilipuzi chochote baharini. Hii maana yake ni nini? Maana yake tuliongeza kazi kubwa ambayo tulikuwa tunaifanya kule. Na sasa ile mikakati tuliyoitumia kule, ningependa tuihamishie Ziwa Victoria. Lakini ninyi kwa sababu mko huku, mtusaidie kuonyesha ni namna gani kwanza wale wanaovua kwa sumu kama wapo Wale wanaotumia vilipuzi kama wapo, mnafikiri kwenye kikao chenu hiki cha leo tutakuja na namna ipi ya kuweza kuzima zoezi hili? Mtakavyotushauri ninyi mko field, tutafanya hivyo ili tuhakikishe kwamba na upande huu wa ziwani tunakomesha uvuvi huo. Lakini pia huku kuna changamoto kubwa ambayo tunaifahamu ya matumizi ya nyavu zenye macho madogo. Nimefurahi sana kuona kwamba wadau kutoka kwenye sekta ya nyavu mpo. Nyavu hizi haziingii zenyewe, nyavu hizi zinaingizwa. Kwa hiyo tutapata faraja sana mkituambia ni namna gani tunaweza kulikomesha hili. Lakini na ninyi pia mchango wenu ukawa wa kuto kuingiza nyavu hizi ambazo zina macho madogo. Inawezekana mnaingiza nyavu sahihi, lakini wavuvi nao wakawa wataalamu zaidi wa kuweza kuziunga hizo nyavu zikatengeneza nyavu ndogo. Kwa hiyo mtuambie ni namna gani ambavyo tunaweza kushirikiana kwa pamoja. Tuko hapa ninyi wadau wa nyavu, lakini tuko hapa wavuvi, tuko hapa vyama vya wavuvi. Tuone ni namna gani tunaweza kulitatua jambo hili. Kuna matumizi ya hizi monofilament, yaani nyavu za timba, nyavu za kokoro. Hizi tuone namna gani tunaweza kuzifanyia kazi. Ndio maana tumekutana hapa. Vikao hivi vinafanyika hapa, vikao hivi vinafanyika Kenya, vikao hivi vinafanyika Uganda. Lakini tuangalie sisi kwanza namna gani sisi wenyewe ambao ndio wanufaika wa Tanzania tunaweza kuona resource hii inaweza kuongezeka. Lakini pia ndugu zangu wavuvi, kuna wavuvi wanavua bila leseni. Tunazo mpaka hoja za ukaguzi zinazozungumzia hoja za ukaguzi kutoka kwa CAG zinazozungumzia wavuvi kuwa na vyombo ambavyo havina leseni. Kwa hiyo hili ni kosa. Kwa tujitahidi sana ndugu zangu wavuvi na vyama vya wavuvi kuwaambia wavuvi wenzetu kwamba ni vyema tukawa na leseni, turejiste hivi vyombo ambavyo nadhani ni chini ya mita 11, mamlaka za serikali za mitaa ni vya kwenu, hakikisheni mnavirejista. Lakini pia kuna swala lingine gumu la utoroshaji wa mazao ya uvuvi. Nina taarifa ambazo mtatusaidia kuziconfirm kwamba kuna biashara sasa hivi ya mabondo kwa mfano inafanyikia katikati ya ziwa huko. Nyinyi mpo, mtatuambia na muwe wawazi tu. Watu hawaleti huku, wanaenda huko, wanafanya wanauziana huko huko, wanaoweza kupeleka nchi jirani wanapeleka. Kwa hiyo hii tutaifanyaje ili wenzetu warudishe waje wafanyie biashara hiyo hapa? Kwa sababu tukifanyia katikati ya ziwa sisi hatupati chochote kama nchi. Na hata zile ajira tunazozizungumza hapa, ile fedha ya kigeni tunayoizungumza hapa haitapatikana kama biashara ile itakuwa inafanyikia kule. Kwa hiyo tuone namna gani tunavyoweza kuja na mpango wa pamoja ambao utatusaidia kuhakikisha kwamba biashara kama hizi zinakuja kufanyika huku nchi kavu. Niombe sana kwenye kikao chenu hiki, kwenye kikao hiki tuje na mkakati wa kupiga vita uvuvi haramu na biashara haramu ya samaki wachanga. Hapa niombe kabisa kusema kwa msisitizo mkubwa kwamba ulinzi wa rasilimali za uvuvi na rasilimali nyingine za taifa ni wajibu wetu sisi sote, sio wa mtu mmoja, sisi sote. Nimefurahi nilivyosikia utambulisho hapa, ulikuwa wa makundi, lakini tukitoka maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi wadau wote, swala la ulinzi wa rasilimali hizi ni la kwetu sisi sote, haliangalii Mtu mmoja wala watu wawili. Wafanyabiashara mnaosafirisha mazao ya uvuvi, watengenezaji na wasambazaji wa nyavu ama zana za uvuvi, halmashauri na serikali kuu, tunapaswa kutekeleza majukumu yetu yote kwa kuzingatia sheria ya uvuvi sura namba 279 na kanuni zake ambazo tumeziandaa. Niombe kila mvuvi atumie zana ambazo ni sahihi. Hii itatusaidia sio kwa ajili ya katibu mkuu, sio kwa ajili ya waziri, sio kwa ajili ya mheshimiwa rais, lakini ni kwa ajili ya maisha yetu sisi wavuvi na wanufaika wa rasilimali hii.